Baba yangu Mtume Francis kwa kunipa tena nafasi na kibali cha kusimama mbele ya madhabahu ya Mungu leo. Ninawashukuru watumishi wenzangu, ninawashukuru na wanamispa wote kwa ujumla kwa kunipa kibali na nafasi, kwa kuniamini ya kwamba Mungu anakwenda kusema nasi, anasema na mimi, anasema pamoja na wewe katika neno lake. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo, kwa maana ni Jumapili ya kumshukuru Mungu, na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunipa afya, uzima na nguvu mpaka tumekuja kukutana tena siku ya Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunakwenda kusoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Zekaria. Zekaria 8 kuanzia mstari wa kwanza. Ahadi za Mungu, kichwa cha habari ni ahadi za Mungu kwa Sayuni. Amen. Tumekwisha kufika. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Zekaria 8 kuanzia mstari wa kwanza. Amina, nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi nina wivu kwa ajili ya Sayuni, wivu mkuu, nami nina wivu kwa ajili yake kwa ghadhabu kuu. Bwana asema hivi, mimi nimerudi Sayuni, nami nitakaa katikati ya Yerusalemu nitakaa katikati ya Yerusalemu, na Yerusalemu utaitwa mji mwaminifu, na mlima wa Bwana wa majeshi utaitwa mlima mtakatifu. Bwana wa majeshi asema hivi, wazee waume na wazee wanawake watakaa tena katika njia za Yerusalemu, kila mtu akiwa na ana mkongojo wake mkononi, kwa kuwa ni mzee sana. Na hizo njia za mji zitajaa wavulana na wasichana wakicheza njia zake. Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizi, je, litakuwa neno gumu mbele ya macho yangu? Asema Bwana wa majeshi. Bwana asema hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama, nitawaokoa watu wangu kutoka katika nchi ya mashariki na kutoka katika nchi ya magharibi, nami nitawaleta, nao watakaa katikati ya Yerusalemu, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao katika kweli na katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema yeye ni, neno la Mungu linasema yeye ni Mungu wa majeshi, na yeye ni Mungu amesema ana wivu kwa ajili ya Sayuni. Sayuni ni mimi na wewe. Sayuni ni kanisa la Mungu siku ya leo. Mungu amesema ana wivu na kila mmoja wetu. Kwa hiyo tuamini ya kwamba Mungu yeye ni Mungu mwenye wivu, tena amesema ana wivu mkuu. Kwa hiyo mtu mwenye wivu mkuu, mtu mkibinadamu tu, mtu yule mwenye wivu mkuu anaweza kuua hata mtu, lakini Mungu wetu amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo mtu mwenye wivu ni mtu wa namna gani? Kuna jambo ambalo hataki liende pembeni. Mungu anataka sisi aliyotuchagua, aliyotuita kwa jina lake, ya kwamba tusimame na kutembea katika neema hii ambayo imeachiliwa mwaka huu. Kwa hiyo huu wivu wa Bwana ni sisi kutembea katika neema, ni sisi kutembea katika baraka. Sisi kama wanamispa tuangalie neema ambayo Mungu ameachilia. Baba yetu ana wivu, hataki mtoto wake hata mmoja apotee, hataki kanisa lake lipotee, hataki yule ambaye amemuita kwa jina lake apotee. Kwa hiyo kila mmoja tujue ya kwamba unapotembea ujue baba yako ana wivu na wewe. Kwa hiyo ukijua baba yako ana wivu na wewe, hapendi kuona ukiwa unaharibikiwa, hapendi kuona maisha yako yakiwa ni ya mateso, hapendi kuona Bwana. Bwana anakuambia siku ya leo, yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo uamini ya kwamba ni Mungu mwenye wivu. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba neno hili linaweza likawa gumu machoni pangu. Kwa hiyo anasema hili neno alilolitamka mahali hapa sio gumu machoni pake, ni neno jepesi mno kwenye uwezo na nguvu zake. Kwa hiyo tuamini ya kwamba kanisa la leo Mungu amesema hakuna neno gumu. Kwa hiyo sisi tunaona ni neno gumu. Ni neno gumu tunapoambiwa tunafanikiwa. Ni neno gumu ambapo tunaambiwa tunainuliwa. Ni neno gumu ambapo mtumishi akitamka ukapone. Lakini unaangalia mazingira.
Ambayo yanakuzunguka. Hivi kweli hili neno mtumishi alilolitamka litakwenda kuwa kwenye maisha yangu? Amesema ni neno gumu machoni petu sisi, lakini sio neno gumu machoni pake yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tuamini ya kwamba sisi kama watoto wa Mungu tumekubali kukaa kwenye mafundisho na kutii. Tuamini ya kwamba hakuna neno gumu mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa tumeambiwa katika neno lake, wale wote ambao Mungu anakwenda kuwarejesha, anawarejesha mpaka wazee, vikongwe na mikongojo yao, anakwenda kuwarejesha. Anakwenda kuwarejesha wapi? Kwenye kanisa la Mungu. Tumezaliwa wana wengi, tumeitwa wengi, lakini yuko mmoja ambaye amesimamishwa kwa kusudi la Mungu mahali hapa kwa ajili ya kutuelekeza njia sahihi. Kwa hiyo kila mmoja tuamini ya kwamba tuko sehemu sahihi, tuko mahali sahihi. Mungu ametuchagua na amemchagua baba yetu kwa sababu alijua ni baba ambaye anaweza kuwabeba watoto wake kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo usikae hapa kwa kuwa na mashaka. Amini ya kwamba lile jambo ambalo limekuwa likisumbua maisha yako, limekuwa likitesa maisha yako, amini ya kwamba mahali hapa ni mahali sahihi, penye kweli ya Mungu na penye haki, kwa maana Mungu wetu ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo ile haki ya Mungu itaendelea kutembea na wewe. Sehemu ambayo ulikuwa unaona giza kwenye maisha yako, lazima utaona nuru. Sehemu ambapo ulikuwa umeona umeshindwa, lazima Mungu anakupa kushinda, anaachilia ushindi kwenye maisha yako. Haijalishi ni mambo gani yamekuzunguka, yamekuzingira, ambao ukiyatizama kila siku unasema, oh Baba, ninakuomba, naomba univushe na hili. Lakini mahali hapa ndio mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo unapokuja madhabahuni, amini ya kwamba umeleta hoja yako, kwa sababu amesema tuzilete hoja zenye nguvu. Wewe hoja yako yenye nguvu ni ipi mbele za Mungu? Siku ya leo unakuja na hoja gani mbele za Mungu? Tumeambiwa tuje kwenye sadaka ya shukurani miaka 15. Hoja yetu yenye nguvu ni ipi? Tunamwambia Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu wapo wengi walikuwepo wamepita, lakini mpaka sasa sisi bado tunaendelea kudumu. Na wengine wale ambao adui alikuwa amewakamata amewashika, nao anakwenda kuwarejesha, kwa sababu Mungu tayari ameshasema kwenye neno lake anakwenda kurejesha. Kwa hiyo tuamini ya kwamba siku ya leo tunapokwenda kutoa sadaka ya shukurani, tuamini ya kwamba vile vyote ambavyo vilikuwa bado havijatufikia, sasa ndio Mungu anakwenda kuvifungulia na kuvirejesha kwenye maisha yetu ili tuvimiliki na tuvitawale. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu hapa linatufundisha sisi na linanifundisha mimi. Hata mimi siku ya leo ninaomba wangu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa nimesimama kwa ujasiri kwa sababu nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Nimemuona Mungu kwa macho, sio kwa kupapasa na wala sio kwa kuhadithiwa. Nimemuona Mungu. Kipindi cha nyuma mtumishi alikuwa anatamka mahali hapa, pokea gari. Nikawa nawaza, ni kweli mtumishi amesema nipokee gari. Hilo gari nitalipokea kwa namna gani? Mtumishi amesema pokea sponsor. Huyo sponsor nampokea vipi? Nilikuwa nawaza, lakini nikiingia nasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu imetamkwa kwenye madhabahu yako na huwezi kujipinga, kwa sababu neno lako ni amina na ni kweli, na ni lazima utajitukuza. Kwa hiyo tumeendelea kwenda, miaka inazidi kwenda, miaka inazidi kwenda. Nikapokea sponsor wa watoto wangu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wangu wakasoma, na mimi lilikuwa ni hitaji langu, nilikuwa nahitaji watoto wangu. Mimi nimesoma St. Kayumba, lakini nilimwomba Mungu watoto wangu wasipite kule ambapo nimepita mimi, na Mungu alilitimiza kwenye madhabahu hii. Kwa hiyo amini ya kwamba kila sadaka ambayo unatoa Mungu anakwenda kujibu. Haijalishi imechelewa, haijalishi imewahi, lakini madhabahu lazima ikujibu. Nikaendelea kusubiri, naendelea kunyenyekea, naendelea kuchuchumilia. Pandeni mbegu. Mungu anaangalia moyo wako. Umeambiwa panda mbegu, unatii. Wewe endelea kupanda mbegu. Nikaendelea kupanda mbegu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Namtukuza Mungu kwa maana yalikuwa yanakuja magari tunaambiwa tushike, nami ninasema nashika. Nyingine watu wametoa ushuhuda kwa ajili wamepata toyo, nami ninaendelea. Mtoto mama nenda kashike, nikamwambia mwanangu, mimi sina mawazo ya kuwa na toyo, mimi nataka gari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba tunajisifu, tunajisifu kwa sababu tunaye Yesu ambaye ndiye ngome na ndiye nguvu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Wakati tukiambiwa tuje madhabahuni tushike. Ukimwona mtu amebarikiwa unasema asante kwa sababu na mimi la kwangu linakuja. Asante kwa sababu na mimi la kwangu liko njiani. Hilo gari liko wapi? Watoto wakiuliza tunawaambia liko bandarini linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na majira yalipofika, Mungu akatutendea muujiza, alitushangaza. Kwa hiyo siku ambayo Mungu anatutendea muujiza, nililia nikamwambia Mungu, ni mimi unayenitendea jambo la namna hii? Ni mimi. Nilijitizama kibinadamu, lakini Mungu aliniambia amekusudia kuniheshimisha. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa sababu ninapokuja madhabahuni sasa hivi sipambani tena na ice. Kwenye ice ni ule wakati ambao mara nyingine unakuta kuna kazi ambazo zinafanyika, lakini kama gari liko free lazima nitaletwa na gari madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumevikwa taji ya kifalme. Kwa hiyo tuna sasa hivi natembea kama malkia. Bwana Yesu asifiwe. Msijiulize ni malkia kwa sababu gani. Mimi ni mwanamke, nina mume. Kwa hiyo mume wangu akiwa ni mchungaji, akiwa ni bosi, na mimi niko chini ya bosi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nitaitwa malkia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatembea kimalkia, nina ushuhuda ambao ninaweza nikawaambia. Kwa hiyo mama, ukiwa na mume wako, tambua